Comedy Search inaletwa kwenu.
Halo.
Amna bwana. Nilikuja kukuangalia bwana. Eh. Ah, uko salama, nashukuru Mungu bwana. Yule mzee alikuwa anakusalimia sana tena sana, anakwambia mbona huonekani? Umekuwa umeadimika mtoto wa watu bwana. Yaani ueleweki yaani. Bwana bwana. Jamani jamani. Hamna, unajua bwana sisi tunasalimiana kizeti bwana. Eh. Bwana. Nimezito bwana, nyama unapiga kama gesi.
Halo. Achani nayo kabisa bwana, huku meme hakuni, hii birthday sijui tutasherekeaje, lakini mimi nataka niwakomeshe watu. Na narudi kwenye fani kwa sababu naona sasa hivi mmeanza utani. Narudi kwenye fani naingia jumla kwa miguu yote 12. Na mimi mwenzako ndikishoka ambaye nimestaafu baada ya kuua nyumba watu nyumba 8. Gongo la Mboto. Wale nimekufa nimekauka kama sambusa kama mshikaki. Nitagawa umeme Dezu mtaa mzima ofa, na nitapeleka umeme nyumbani kwetu Peramiho kule kuna umeme. Nitapeleka umeme Mbamba Bay. Mimi naweza nikachoma tu.
Siku zote mwenzako unapomuona yuko haja kubwa chooni analisaidia, usimsumbue. Haki ya mama. Huwezi jua because you never know. Anatulia kwa raha zake chooni, kwa raha zake. Sababu kumbuka kwamba haja kubwa ni starehe. Unapokuwa chooni lazima utabasamu. Na ndio maana unamuona mtu yuko kimya peke yake masaa marefu. Anawaza maisha. Atafanya nini? Watasoma vipi watoto zake? Sambamba na harufu mbaya ya choo, na ndio inakupa stima kufikiria maisha zaidi. Bafuni kama bafuni, no problem. Unaweza kumwambia mansape, bwana nisugue mgongoni, mkono ufiki mgongoni, no problem. Lakini sio haja kubwa bwana. Haja kubwa huwezi kumwambia mansape njoo nisubiri. Kwanza huwezi kupata stima kujifikiria hata ya kusaidia hata kidogo. Huwezi kupata stima. Huwezi kumwambia rafiki yangu njoo kidogo nalisaidia bwana, nilinde dada mendo atanisumbua. No, never. Kwa vile vyoo vya Uswahilini mwenzako akipita huko nje, na ndala zake kwaru kwaru, huko ndo unajihami kwamba kuna mtu anapata la duniani.
Barabara kabisa. Wakati tunasonga mbele, si wafanyakazi wa EATV na ITV ndio walipata fursa ya kutoa maoni, bali wananchi nao walikuwa na haya ya kuongea.
Of course mchakato umeenda fresh kwa sababu wale ambao wanafanya katika ule mchakato wako so creative, yani kila siku unapata vitu vipya, kwa sababu unajua comedy na boy pindi unakuwa wanarudia, lakini wale wanajitahidi kila wiki kuonyesha vitu vipya, kwa wanavutia na hawachoshi kuangalia.
Nawashauri kwamba ubunifu zaidi, kwa sababu kila mtu anaweza, lakini utatumia ubunifu gani ili uonekane kwamba kipekee yako, ili uwateke watu na majaji wakuelewe. Alafu kuna kitu kimoja wanafanya ile kucheza na hewa. Hii aisee, yani ile lazima uwe bonge la msanii, kwa sababu ni kitu kimoja, kama sio msanii huwezi.
Ujue comedy kama comedy lazima wakaze, kwamba ili wakaze wajijue tu kwamba wabuni vipi vitu vya kuweza kuboresha zaidi ya pale, kwa sababu wakati ambao wamefikia ni mzuri. Umeona kwamba lazima wawe na talent nzuri. Sasa kwamba tubuni kitu kipi ambacho kitasababisha sisi tunaotazama tupoteze kila kitu, yani hata ile kama naitwa kula nini naacha.
Yaani mimi maoni yangu kwanza naishukuru sana Channel 5 kwa sababu inaibua vipaji vya watu, hususan kwa wasanii ambao ni wachekeshaji.
Yaani mimi kama ningekuwa naweza ningependa wote wabaki pale pale, hakuna asili. Yaani asitoke mtu. Pindi ambapo akitoka mtu jolo itaniuma sana kwa sababu pale wote waliokuwepo wanaweza sana.
Yaani kama mimi mtazamaji nilikuwa napenda kwamba katika wale ambao wa underground walioingia, nilikuwa napenda hata mmoja ashike nafasi ya kwanza ili mradi naye aonyeshe ubora wake zaidi katika kazi yake anayoifanya.
Mimi ninachowashauri katika wale watu 10 wasione pale ndio wamefika, wazidi kuongeza tena juhudi zaidi ya pale walipoongeza, kwa sababu kila siku wanatakiwa waonyeshe vitu vipya zaidi ya vile ambavyo tushaviona. Kwa hiyo ingekuwa vizuri waongeze zaidi na zaidi juhudi yao.
Kuhusiana na mchakato huu bana, mchakato kwanza uko fresh. Umeona bana, kwa sababu toka kipindi kinaanza ni vitu vya kuburudisha, watu kweli wanafanya kazi. Kwa hiyo naona kama itaendelea hivi kwamba watu wanakuza vipaji vyao, watu wengine wanajipatia ajira pale pale, kwa hiyo ni fresh.
Ndugu watazamaji, nadhani mmekuwa pamoja nasi kwa kipindi chote hiki cha mchakato huu wa kuangalia nani anaweza katika swala zima la kuchekesha.
The Comedy Search inaletwa kwenu.